Brother Romy Jons amefanya kitu kikubwa, kuandaa albamu ni kitu kikubwa sana bro, usichukulie poa. Wasanii wengi tunachanganyikiwa kwenye swala zima la kuandaa albamu. Mpaka ukimwona mtu anaandaa albamu alafu anaitambulisha ujue kasubutu bro. Yeah.
Kwenye album ya Romy Jons tutegemea pia kusikia sauti yako.
Of course, of course. Bila shaka lazima niwepo.
Unafikiri ni muda sahihi wa Romy Jons kuachia albamu yake? Ukiangalia mpo kwenye Wasafi Festival.
Ana kila sababu, ana kila sababu. Mpaka yeye mwenyewe kaona aachie, manake ameshapangilia, amegundua kwamba ni wakati sahihi. Yeah.
Kwa upande wako tutegemee labda lini utatuachia album?
Bado, bado. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa, ila bado. Yeah.
Sasa hivi kuna mfumo wa EP. Je, Mbosso anakuja na EP?
Plan hiyo ninayo ya kutoa EP, ila siwezi nikasema ni sasa hivi, ila plani zipo za kutoa EP ya Mbosso. Yeah.
Umefanya ngoma na Vanessa Mdee ambaye ametoa EP yake ambayo ina nyimbo 6.
Yeah.
Experience ilikuwa vipi kufanya ngoma na Vanessa Mdee?
Msanii mzuri wa kimataifa naweza nikasema. Changamoto ilikuja kwamba yeye ana uzungu, mimi nina Uswahili. Kwa kuna chemistry fulani tulikuwa tunaitafuta lakini tulipata. Kwa moja ya nyimbo nzuri ambazo nasubiri dunia isikie ni wimbo wangu ambao nimeshirikishwa na Vanessa Mdee.
Mbosso umekuwa sio mtu wa kufanya collaboration. Lakini collaboration kwa nyimbo zinazofuata.
Ni collaboration
Ya, umefanya na nani?
nimefanya na Ricardo Bank kutoka Nigeria. So muda wote kutoka sasa hivi tarajieni. Yeah. Asante.
Kwa hiyo karibuni sana, nakaribisha Wasata ni nyumbani kwenu, ndio nyumbani kwa
Sugar tamu faraja faraja hadi mbingu ya saba naita malaika waje